Yaani akizingua hiyo nakutaka. Shoga, kumbe uko hapa.
Kumbe umekaa hapa.
Shoga yangu.
Makubwa.
Yaani sisi tunasumbuka tunahangaika kumbe wewe uko hapa.
Nakwambia mtoto wa kike ana enjoy na soda, yuko busy.
Unakunywa na Pepsi. Huna habari, huna mbambamba.
Jamani, kasoda kenye nimenunuliwa haka shoga yangu.
Ah.
Sina hela.
Sisi tunahangaika na marejesho, wewe umekaa hapa miguu juu kama kuku kabaniwa.
Anavyosema ana hela na
Ningekuwa na hela ningekuja shoga yangu.
Hiyo nywele uliomba ukasukwa bure au?
Sina hela.
Huna hela wewe? Wewe huna hela.
Ndio, sina
ila anajua watu
Ulivyochukua
hela shoga yangu.
ambao hawana hela.
hela za watu?
Nisamee, ningekuja shoga yangu, sina hela.
Hapana, tunataka rejesho. Sisi naomba unisikilize.
Sasa shoga yangu nitaipata wapi?
Sisi ndo tunasumbuliwa. Sisi ndo wadhamini. Sisi tukabebee vitu vyetu, viwanja vyetu, manyumba yetu.
Yeye mtoto wa kike asubuhi asubuhi yuko ba.
Kaka hana habari.
Eh.
Tunataka rejesho. Utajua mwenyewe utaitoa wapi. Mpigie simu mume wako ufanye unavyojua. Tunataka rejesho.
Nivumilie shoga yangu, basi baadaye nimfuate mume wangu kazini.
Mpigie simu sasa. Mwambie ndio yupo nikuja.
Nitamfuata mwenyewe kazini.
Hivi unajua anaongea kirahisi sana.
Nivumilie shoga. Kesho nakuja shoga yangu, nivumilie.
Kesho unakuja una uhakika.
Eh, nakuletea shoga yangu.
Hii mara ngapi?
Nakuletea shoga yangu, nivumilie.
Na usipokuja wewe.
Nakuja shoga yangu. Nivumilie kwa leo.
Haya, kwa hiyo tunafanyaje?
Naomba umpigie simu mume wako au mfuate kazini, mwambie tunataka rejesho, tunataka rejesho.
Tumwache au?
Kikundi kinatusumbua sisi ambao sisi ndio tumekudhamini wewe. Upo?
Nimekuelewa.
Hela umechukua, starehe umefanya na mume wako, utusumbue sisi. Kivipi?
Nimekuelewa, nakuja shoga yangu kesho.
Na uzuri huu rejesho una. Wewe ukipita barabarani
Nakuletea shoga yangu.
Huyu anafanya makusudi huyu.
usalimiwe au kwenda. Na kesho tunarudi.
Achana naye.
Ole wako.
Kesho hiyo.
Watu wengine sio wakoje.
Da, sijui rejesho nitapata wapi? Sina hata rejesho. Mwanaume mwingine tumezinguana, sijui itakuwaje. Ehe, nimekumbuka. Dada alinitongoza nimkatalia. Sasa ngoja leo niende nijibebishe mwenyewe nipate hela ya rejesho. Maana hapa sina hata la kufanya. Hapa penyewe hapakaliki, kiti nakiona cha moto na soda yenyewe naiacha, kama ndio marejesho haya yatatuacha mifupa.
Nani bebi wako hapa?
Bebi wangu, mbona unitongoza mimi? Nakuja kukupa jibu.
Haya maajabu haya.
Maajabu ya nini?
Utongozo mwaka jana ukatae, mwaka huu ndio hujaleta tena jibu. Jibu gani hilo?
Nimekufikiria bebi wangu.
Haya maajabu ya Musa haya.
Nimekufikiria, maana ngoja nikufuate.
Haya, niambie hilo jibu gani hilo ulionao wewe?
Nimekubali.
Umenikubalia wewe?
Ndio.
Siamini. Wewe unikubalia mimi? Kwa lipi hilo?
Ndio, nimekubalia nafikiri.
Hawa wanawake wengine hawa. Mimi tu nilijua. Mimi tuna lipo langu ili kubwa ili naweza kunikubalia. Eh? Ngozi kila siku hizi hizi. Bibi, bibi, mimi mwaka huu umekubalia. Nikajua tu hapa hamna cha maana hapa. Mimi nikubaliwe? Kumbe kuna shida, mama anaumwa. Sema hapa jinsi alivyokuwa anaonekana hivi huyu. Itakuwa na madeni. Hamna mgonjwa hapo. Huyu ana madeni. Okay, bwana, sisi nikajikuta mimi ndio nabii wa kuotea watu wana madeni au wana nini. Nitamtafuta nitajua baadaye ni nini.